Takriban watu 12 wauawa katika mashambulizi ya makombora Zaporizhia. Korea Kaskazini imefyatua makombora mawili ya masafa mafupi kuelekea pwani ya mashariki. Na televisheni ya taifa ya Iran yadukuliwa. Habari kamili. Kiev. Takriban watu 12 wameuawa na wengine 49 kujeruhiwa katika mashambulizi mengine ya makombora katika mji wa Zaporizhia ulio mashariki mwa Ukraine mapema leo Jumapili. Kwa mujibu wa gavana wa mkoa wa Zaporizhia Alexander Starukh, jengo la ghorofa 9 liliharibiwa usiku wa kuamkia leo pamoja na majengo mengine ya makazi ya watu katika mashambulizi 12 ya makombora ya Urusi. Rais wa Ukraine Volodymyr Zelensky alithibitisha idadi ya majeruhi na kuapa kwamba walioamuru na kufanya mashambulizi hayo aliyoyataja kama yasiyo na huruma watawajibishwa. Shambulio la makombora lilitokea usiku wa kuamkia Jumamosi liliharibu huduma ya umeme katika mtambo wa nyuklia wa Zaporizhia, huku kila upande ukilaumu mwingine kwa kushambulia kituo hicho kinachoendeshwa na Ukraine. Tehran. Wanaharakati wa kidijitali wanaunga mkono wimbi la maandamano yanayoongozwa na wanawake nchini Iran wamedukua matangazo ya moja kwa moja ya habari katika kituo cha televisheni cha serikali. Wadukuzi hao waliweka alama ya miale ya moto kwenye uso wa kiongozi mkuu Ayatullah Ali Khamenei na kuandika ujumbe unaosema damu ya vijana wetu iko mikononi mwako. Ujumbe huo ulikatiza picha za maafisa wa serikali waliokutana na Khamenei na badala yake zilionekana picha za msichana aliyekufa mikononi mwa polisi Mahsa Amini na wenzake wengine wawili waliokufa kwenye maandamano dhidi ya serikali. Kikundi cha wanaharakati wa kutetea haki Eladat El Ali kimetangaza kuhusika na udukuzi huo ambao pia ulimtaka Ayatullah Khamenei aondoke madarakani na aihame nchi pamoja na familia yake.